Kimsingi ni kwamba hapa ni mazungumzo tu ya kupashana habari kwamba kesho kutakuwaje, si ndio? Basi ni kwamba maandalizi ya kucheza mchezo mgumu wenye ushindani wa kesho kwa ujumla wake, maandalizi yanakwenda vizuri na yako vizuri. Kwa hiyo tuko tayari kabisa kushindana katika mchezo mgumu wa kesho, lakini mwisho yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Mwalimu, mnakwenda kucheza na Geita Gold ambao wapo katika nafasi za chini kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Ndio.
Simba pia mkiwa mko nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Ndio.
Utakuwa ni mchezo namna gani katika kimbinu, kwa sababu JKT wanapambana wasiweze kushuka daraja ama wasiwe katika hali mbaya zaidi ya kushuka daraja, na nyinyi mmekuwa mkipambana zaidi mjiweke katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Ndio. Kwanza kabisa lazima niliseme wazi. Niliseme wazi kwa maana kwamba hii ni ligi na sisi ni washindani, si ndio? Kwa hiyo sisi tumejiandaa kwenda kushindana na Geita kesho. Haijalishi wako kwenye position gani. Tunawaheshimu, tunaelewa ni timu ambayo kwenye mashindano wanashindana, wana malengo yao na sisi tuna malengo yetu. Kubwa ni kwamba tunajiandaa kwenda kushindana na timu nzuri ya Geita kesho.
Swali kwa mwalimu, karibu.
Na kocha, licha ya kwenda kushindana na Geita, lakini vita ya kuwania nafasi ya pili na Azam FC wote mkiwa na alama sawa, japo michezo imetofautiana.
Ndio. Ndio.
Kwako wewe kama kocha, wachezaji, inaleta pressure ipi kuhakikisha kwamba Simba inashika nafasi ya pili katika michezo iliyosalia, inashinda na kushika nafasi ya pili na kuiwakilisha nchi katika michuano ya kimataifa?
Ni kweli, labda nikwambie kitu kimoja. Nimesema awali kwamba tunacheza na timu nzuri yenye kushindana, yenye malengo yao ambayo ni ya kwao. Kwa hiyo tunaheshimu hilo. Kwa hiyo kwa kuwa sisi tuko kwenye race ya kutafuta ule ushindani wetu wa nafasi ya pili, tunaichukulia umuhimu wa kipekee kabisa mechi hii. Tunawaheshimu Geita, tunafahamu kabisa wana mwalimu mzuri, wana vijana wazuri. Kwa hiyo kubwa ni kwamba sisi tumejiandaa vizuri kwenda kushindana na timu nzuri, lakini mwisho wa yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri, ili ile swali lako litimie kwamba tunakwenda kutafuta nini. Kwa hiyo ndio maana kwamba tunawaheshimu sana Geita kwa kuwa tunajua kabisa ni mechi ambayo ina umuhimu wa kipekee kwa timu zote mbili, wao na sisi, kila mmoja kwa malengo yake. Kwa hiyo kwa maana hiyo maandalizi ya kucheza na timu au mechi yenye uzito kama huo yamekamilika vizuri.
Swali kwa mwalimu.
Sasa mwalimu, ikitokea kwenye ushindani huo wa kuitaka nafasi ya pili, ikiwa mmelingana alama sawa na mpinzani mnayepambania nafasi hiyo, idadi ya magoli itakwenda kuamua pale.
Ndiyo.
Nafasi na mechi mlizosalia ni mechi tatu.
Ndiyo.
Pengine mnaongeza nguvu kiasi gani kwenye safu ya ushambuliaji kuona nafasi wanazozitengeneza wanazitumia ili walau waweze kupata magoli mengi atakayokusaidieni nafasi hiyo ya pili?